Official Mume, huko vizuri?
Nipo vizuri, nipo sawa sawa kabisa.
Umeridhika na yote yaliyotokea?
Nimeridhika, tunaona tumeshinda goli la Prince Mpumelelo Dube, striker namba 1 nchini Tanzania, kadumbukiza goli la kichwa safi. Alafu watani wamepoteza, wauza utamu wamechukuliwa na, yani mtoa utamu kachukuliwa na mtu wa kuuza utamu.
Biashara hiyo
Wamelambwa.
na mteja wake.
Wamelambwa leo viwili safi. Kama mbili unaziona ndogo, niulize mimi official mume, mimi ndio mshabiki pekee nilioa. Mbili nyingi brother.
Sawa, Official Mume, tumewashuhudia Simba Sports Club dhidi ya Azam. Azam kuondoka mbabe 2-0 pale Benjamin Mkapa, lakini tukumbuke Simba Sports Club ndo alikuwa mwenyeji wa mchezo huo, kaangusha pointi Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa hatoki mtu, lakini Simba amerusha taulo mara ya pili baada ya Petro de Luanda pale pale Benjamin Mkapa.
Simba kwanza ana takriban mechi karibia 5 hivi, naona pale matokeo kwa Mkapa atoki mtu, sasa hivi watu wanatoka njia hii, wanatoka njia hii. Alafu mimi nilikuwa nataka niulize sijui kwa watu wa Simba, ni kiwanja chao halisi ambacho wanakichezea ni Meja Isamuhyo au Mkapa? Kwa sababu hata kwa Mkapa mwenyewe nilipoangalia pale mashabiki hata 3000 hawafiki. Kwa hiyo walikuwa wanataka mapato, wanataka ushindi, wanataka kitu gani sijaelewa kwa hilo. Lakini tu tuseme tu yote kwa yote kwamba wanatapatapa. Na kwa Benjamin Mkapa sasa hivi sio rafiki, wasisingizie kwamba Benjamin Mkapa inawakataa. Hawana timu ya kucheza na timu yoyote. Juzi wamejiriwaza kutokana na wale watoto wale wa Mbeya City, nao walipata kichwa kikubwa, wamecheza bila kujiangalia, walipopata zile goli wakazubaa, wakaona timu yao ni nzuri. Lakini kwamba Simba sisi wasikutane na sisi kipindi cha mwezi wa 3, ni watafute tu kisa kingine, mpira uahirishwe mpaka mwezi wa 6. Lakini kama ni mwezi wa 3 tunacheza nao, kama tusiposhinda goli kuanzia 4, basi mimi official mume nitakuwa official peke yake, ile mume itakuwa imeondoka, nitaiondoa.
Official, umeng'amua nini kwenye pira Matola kwa siku ya leo?
Matola kwanza ni kocha mdogo sana. Mimi sijawahi kuona kocha anaitwa Sele duniani. Ndo kwanza yule nilomuona leo. Matola amekaa na makocha 10, wanasema kwamba yeye ndio kashajua mbinu zote za makocha. Huu ni mpira, hii sio movie kusema kwamba huyu anajua kutunga movie. Matola amechezesha kwanza. Matola akishinda, Matola tunamtaka, akifungwa sio kocha. Katika upande wa Matola, mimi ninachoshauri aende tu akafundishe Mbeya City, awachie timu yao, kwa sababu kinachofuata sasa hivi ni maneno mengi na kudhalilishana. Maana Simba sasa hivi wanasema hamtaki Mangungu, Simba sasa hivi hamtaki Matola. Maana Simba sasa hivi ukiwapa mic mkiambiwa kitu gani mnachokitaka, wakishinda wanaongea vingine, wakifungwa wanaongea vingine. Sasa ile linawachanganya watu. Yaani mnakuwa hamuelewi mnataka nini. Na yote ni Simba ni timu ndogo. Waelewe kwamba Simba sasa hivi ni timu ndogo. Timu zinakuwaga kubwa alafu zinashuka. Simba imeshashuka. Simba hii ambayo tukicheza na sisi leo hii tuamshwe, Simba tutampiga goli nyingi sana. Kwa mimi ninachomshauri Matola, astafu tu mapema kabla hawajaanza kumdhalilisha.
Udhalilishaji kwani ndani ya Simba?
Kipigo kikubwa ambacho kinakuja kutoka kwa Yanga itakuwa ni kufuru duniani. Maana tutawapiga goli nyingi kama tulivyofunga mwaka 1936. Tuliwafunga goli nyingi sana wakati sisi tuko vizuri, wao wakatuomba mechi. Tukawapiga goli karibia 9 mechi ya kirafiki. Sasa hichi kinachokuja sasa hivi ni kama ile mechi ya kirafiki mwaka 1936. Tutawafunga goli nyingi sana. Kwa sababu sisi sasa hivi tunacheza kwa kimifumo. Wao wanavyocheza mpira kama vile wanacheza tu kama gwaride, kwa sababu kipindi cha kwanza nimeona, kipindi cha pili wakati wanataka kubadilisha formation waweke striker mbili kule mbele, wakapunguza hapa mtu kati, ndipo wakaanza kutawaliwa. Zile haziwezi kocha yoyote zaidi ya Pedro. Anajua kabisa pakati ni mweke nani, hapa ni mweke nani. Unapomfukuza mwizi na kwako funga mlango. Simba walishindwa kufunga mlango, wakapigwa goli chuma mbili. Kwa hiyo mimi ninachosema tu yote kwa yote kwamba Simba ni bora kama kocha Matola ajiuzulu, Mangungu achie timu yako wasije wakakutukana sana. Simba hata akija mtu gani yoyote, Simba imeshapoteana. Na yule engineer unavyomuona sisi, kama engineer angekuwa labda ni South Africa, labda angekuwa kama Senzo, engineer angejengewa sanamu. Ni kwa sababu tu amezaliwa Tanzania, lakini kwamba angekuwa mtu wa South, angekuwa kutoka Misri, engineer ni bonge la mtu. Na mifumo, unajua kuna siku moja kuna watu wa TP Mazembe walikuja pale Yanga, wakashangaa kwamba sisi tunapewa pesa na mashabiki. Wakasema hivi mashabiki wanalipia 24,000 kweli inawezekana? Wakaja kujifunza pale, engineer akawafundisha jinsi ya mfumo wa Yanga kupata 24,000.
Na mifumo mingi anayoifundisha engineer, kama Simba wangejifunza kwa Yanga, sasa hivi nao wangekuwa mbali. Na ndio maana wanashindwa hata kutengeneza gorofa pale, wanapangisha watu, wanashindwa kwenda na mifumo ya kimpira. Kwa hiyo mtu kama engineer ni kichwa kile cha ajabu sana. Kile kichwa kinaweza baadaye wakaja kukichukua hata Liverpool tukapoteza mtu. Kwa hiyo watu huige sisi na waje kujifunza kwetu.
Tulimuona Bajaber akichangiwa pesa baada ya kufunga goli na walikuwa wanatamani sana kumuona kwenye mechi ile dhidi ya Mbeya City, na aliingia akafunga goli naye pia akaokoteshwa kama alivyookoteshwa Diarra. Lakini ninavyokuambia hivi sasa wimbo ni mwingine kwa wekundu wa Msimbazi. Wimbo sasa hivi waliungana na Azam wakiwashangilia. Hii imekaa vipi?
Kwanza yule Bajaber alitunzwa shilingi 30,000.
30 tu.
Diarra mtu mmoja, Diarra mtu mwenye uwezo wake alimtunza karibia milioni 2 Diarra. Halafu mtu wa chini kabisa ni bibi mmoja alimtunza shilingi 500 Diarra. Shilingi 500 ya Kitanzania Diarra. Sisi tunatoa jasho, damu. Sisi kuna mashabiki wenye hela, hata mashabiki wasiokuwa na hela. Wote tukisema tutoe tunatoa. Pesa alizotunzwa Diarra ni nyingi brother, kuliko ile shilingi 30,000. Wanajitahidi kuiga na waige vingi tu. Sasa katika upande wetu sisi kumpa Diarra pesa ni kitu kikubwa sana na thamani nyingi sana. Na ndio maana Diarra akalipisha milioni 1 kumpa yule bibi. Sasa nashangaa yani kwamba Simba wanataka kuiga vitu ambavyo ni vikubwa, vitu vingine vikubwa zaidi wanataka kuviiga. Simba mimi naona wanapotea tu brother. Si una swali lingine?
Sawa, tuhamie kwa Young Africans. Ushindi wa bao 1-0 mbele ya Coastal Union unaashiria nini kwa Young Africans na kwa nini dakika ya 87 Young Africans ndio kujihakikishia pointi 3?
Ndio nilitaka hapo, maana unanipeleka Simba nyingi sana mpaka kichwa kinaniuma habari za Simba. Mimi leo hii ni sikukuu kwangu. Maana Simba kafungwa 2, Yanga kashinda 1. Hapa nilipo ninavyokuambia sirudi nyumbani, narudi kesho. Natusha mimi mama watoto kanambia wewe nenda kwa starehe. Mimi sinywi kinywaji chochote, pombe wala nini, ila napenda bendi tu. Leo hii nitaenda kuangalia bendi mpaka saa 10 narudi nyumbani. Ina maana kwamba ushindi wangu wa Yanga sasa umenifanya mimi leo hii nikaangalie bendi, nisikilize mziki mpaka asubuhi. Kwa hiyo unajua kujivunia kuwa Yanga ni sawa kama vile umejivunia kuwa mtoto wa kiume. Yaani mimi nasikia raha sana kujivunia kuwa Yanga. Nimezaliwa Yanga na naipenda Yanga na kila mtu anayezaliwa ni Yanga. Sema tu hizi pombe kali, vinywaji hivi najua kali inafanya watu wengine waende timu zingine, lakini kila mtu mwananchi anayezaliwa ni Yanga African. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga leo tunasema tuna furaha mpaka asubuhi. Zile sasa usikie sasa zile mechi kwamba Yanga amezidi mechi ndio maana mmetuzidi pointi. Hiyo tena hutosikia. Na niwaambie tu kwamba Mpanzu, msituumizie Mpanzu na msimpe shida nyingi. Mpanzu hataki kucheza timu yenu, anataka kurudi kwenye timu yake ya asili. Wakongomani wote asili yao ni Yanga. Kwa hiyo Mpanzu anataka kurudi Yanga, mwachieni, msimbuguzi, mwachieni arudi Yanga vizuri. Ana mkataba na sisi.
Tunapoona gonga gonga miamba hizi, kuna mpango wa kijasusi ndani ya Simba.
Ah, brother. Ah, brother. Kama mnataka gonge miamba mpaka mwisho au mnataka rudi timu yetu, chagueni moja. Miamba igongwe au arudi Yanga, ili wachague moja. Na huyu Soa watapata tabu sana. Kuhusu Soa watapata tabu sana, hatoisaidia Simba kamwe. Soa mtamkimbia yule. Mnamuita Simba mweusi, mtamuita hadi wa blue. Soa hatowasaidia. Wewe engineer kumwambia nenda pale mchezo nini?
Tumewashuhudia, lakini Young Africans pengine wangeshinda magoli, wangeshinda goli zaidi ya moja, lakini wameshinda bao moja tu. Kuna shida gani kwenye safu ya ushambuliaji?
Hakuna shida, hakuna shida. Hii ni ligi brother. Na ile timu tunayocheza ni timu vile vile na ina wachezaji quality, ina wachezaji wa kimataifa wengi pale. Kwa sababu kushinda goli moja ni ushindi ambao ni wa kiume brother. Nimekwambia goli moja, niulize mimi ninaishi na mke. Goli moja ni kawaida. Na goli lile ni goli ambalo limetupa point, goli moja point 3. Alafu aliyoshinda ni kama vile tumeshinda mara mbili. Aliyoshinda ni Dube kipenzi chetu. Kwa hiyo sisi tuna furaha, yani ile goli moja siku tupa point 3 tumefurahi. Yaani ndio ule mpira ndio unavyokopo vile, yani mpira ndio una matokeo yake sasa ndio yale. Unashinda goli moja, unashinda goli 4. Ila tunashindaga 4, tunashindaga 3, lakini yote ni matokeo, lakini goli moja leo lina faida. Goli moja hili hata tungewakabidhi Simba lisingekuwa na faida kwao kwa sababu wamepigwa goli 2. Lakini sisi goli letu moja lina faida point 3. Sasa uone kwamba sisi tumefaidika na hilo goli moja. Kwa hiyo mimi nimefurahi kutokana na goli moja pia zuri. Na Christy nani Dube Prince alimiruka hewani, nimehesabu sekunde 10 hajashuka chini kati ya goli.
Pengine Dube asingefunga, lawama zote leo zingemwangukia yeye.
Kwa nini zimwangukie na Katendo striker? Unajua Dube watu wanashindwa kumuelewa. Dube anakaa sehemu sahihi. Tumeona leo huyu anaitwa Kitambala wa Azam. Kitambala anakaa sana kabwa na mabeki, ni kwa sababu wanamkumbatia, kwa sababu akimbii mabeki. Ukimkuta kama mtu ambaye ni mzito mzito, yeye anakabwa tu na mabeki. Lakini Dube umuoni kukamatwa. Dube anakimbia, anakukimbia, anakukimbia. Ukimwona Dube anakosa, ujue ile sehemu ambayo hata ungemweka striker wako asingikosa, kwa sababu asingefika ile eneo sahihi. Lakini Dube anafika eneo sahihi, anafunga goli katika maeneo sahihi na anafunga goli kwa wakati sahihi. Umeona ile imepigwa, karuka eda, mabeki wote wanamwangalia na yeye karuka nao kapiga eda. Sasa sisi mimi naweza kusema kwamba Dube thamani yake ni sawa sawa, niseme labda kama mbuga ya Selous ndio thamani ya Dube. Dube ana quality mkubwa na uthamani mkubwa. Sijawahi kuona striker kama yule Tanzania. Sijawahi. Zaidi ya ukimuondoa Mayele, anifuata ni Dube.
Man of the match kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, kwa karata yako unaipeleka wapi?
Mimi ningipeleka kwa huyu Mutambala.
Young Africans dhidi ya Coastal Union.
Yanga Africans dhidi ya Coastal Union ningipeleka kwa Yasin. Wacha Koma yule beki namba 4.
Asinki.
Yasin ndio ningempa man of the match. Yasin ana mechi mbili lakini ametulia, amecheza. Unajua ana mechi mbili alafu ana clean sheet, yani kwamba amecheza mechi mbili dakika karibia 180 lakini hajapoteza hata mechi. Unajua beki akikosea ni goli, lakini amecheza dakika zote ametulia, yani kama baka hayupo. Kwa hiyo yule mimi nampa man of the match yule kijana, amecheza vizuri sana.
Shukrani sana Official Mume.
Asante sana.